Mwaka 2012 Jakaya Kikwete aliwaletea jeshi kuja kuwatesa na kuwapiga na kuwanyanyasa kwa sababu ya gesi. Mwaka 2019 John Pombe Magufuli akawaletea jeshi na mapolisi na usalama wa taifa kuja kuwanyang'anya korosho yenu. Sasa nataka tuelewane. Ni vizuri muelewe kwa nini haya mambo yanatokea. Katika miaka kama mitano hivi, korosho ndio imekuwa zao linaloingiza pesa za kigeni kwa Tanzania kuliko zao lingine lolote la kilimo. Ukiyajumlisha yote, ujumlishe pamba, kahawa, chai na kitu gani kingine, tumbaku, katani, jumlisha hela ya mazao hayo yote, haifikii pesa ambayo imekuwa inaingizwa na korosho. Sasa mnafahamu Magufuli alivyo. Mnafahamu kwamba penye pesa anaitaka yeye. Sasa watu wakamwambia Mheshimiwa Rais, kama unataka kupata pesa, pesa iko kwenye korosho. Sasa kwa sababu hawezi akaja akawaambieni nataka korosho yenu ili niuze nipate hela zangu, akaja kwa lugha laini kama lugha ya matapeli dunia nzima. Akaja na lugha ya kusema lazima bei ya korosho iwe kubwa, au sio? Si ndivyo alivyosema? Wale ambao wamekuwa wananunua korosho yenu miaka yote walipoguna waliposema Magufuli akasema ondokeni, serikali itafanya nini? Itanunua kwa bei hiyo aliyoisema yeye. Sasa kwa sababu ni tapeli, kwa sababu ni unyang'anyi, badala ya kuleta hela akaleta jeshi la wananchi wa Tanzania, akaleta mapolisi, akaleta usalama wa taifa, akaleta wanyang'anyi. Badala ya kuleta hela aliyoahidi akaleta vita kwenye mikoa ya kusini. Sasa na mnakumbuka Nape Nnauye alilalamika sana bungeni, akasema kusini tutaandamana. Magufuli alisemaje? Kiandamana tawatandika shangazi zenu, au sio? Shangazi zetu si nyie kina mama. Magufuli alisema atawatandika endapo mtadai haki yenu ya korosho, sawa sawa. Sasa leo baada ya mwaka na ushee wa unyang'anyi wa korosho, niambieni watu wa kusini, niambieni watu wa Mtwara, mnasemaje juu ya John Pombe Magufuli? Niambieni, baada ya kuletewa vita mwaka 2012 na Kikwete na mkaletewa vita mwaka 2019 na Magufuli, mnasemaje juu ya CCM? Sasa naomba niseme, serikali ya Chadema ni serikali ya uhuru, haki, maendeleo ya watu. Hii ina maana gani kwa mikoa ya kusini?
Ina maana hii, wewe mwananchi wa Kusini, mwananchi wa Mtwara na Lindi na Ruvuma na wapi, jambo la kwanza ambalo serikali ya Chadema itafanya ni kukuwekea mazingira ya kuwa huru ili kufanya kazi yoyote unayoifanya iliyo halali upate riziki. Hii habari ya kupeana, ya kuuziana vitambulisho, hii habari ya kuuziana vitambulisho